Niffer kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutangaza hapa kuwapa zawadi mashabiki zake, na hapa naona watu wengi kweli kweli wamejipatia vitu mbalimbali. Na Niffer bwana ameposti hapa video, alafu nakuja na kuandika kwamba I miss kuwapa zawadi followers wangu. Tell me unatamani nini kilichopo ndani ya uwezo wangu nikupe. Usitaje kitu kikubwa sana wenzio wakakosa, taja kitu kidogo ili mpate wengi. Good night, asubuhi nitatekeleza mtakayonambia. Niffer akaja hapa kwenye comment section akaandika kwamba oh my god, nilijua mmelala ise, but kumbe mko macho. Nitachagua wachache, please msininunie baadhi mkikosa. I promise you next time, okay. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi. Huyu akasema kwamba mimi nahitaji michele kilo 10, mafuta lita 3, hiyo hadi Disemba 31 nitashukuru. Anasema Niffer haya mambo kwamba haya mambo nilihamisi. Asante sana Niffer kwa kuja kwa wakati sahihi. Niffer bwana akamtumia shilingi 50,000. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba mie naomba utulipie mwalimu wa kutufundishia Qur'an, Niffer akasema sawa, wapi hiyo? So hapa naona akaelezea kuwa ni wapi na nini. Haya. Mwingine anasema kwamba nadhani wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Ninaomba unisaidie kutangaza biashara yangu hata kwa kuposti posti moja tu, nipate matumaini, mimi ni wa mkoani. Niffer akamwambia kwamba kwenye peji yako nimepita, haujaposti sana kuhusu biashara, kwa hivyo hata nikikutangazia hauwezi kuona impact yoyote kubwa. Anza kufanya biashara serious na usichanganye biashara na vitu personal, utaona utofauti mkubwa. Lakini pia tengeneza contents nzuri, then one day nitakupostia. Huyu anasema kwamba mimi naomba tu ninunulie mashine ya kupima sukari, nitashukuru sana milele. Niffer akasema kwamba remind me on Monday. Huyu anasema kwamba mimi naomba tu hela shilingi 20,000 ya pizza iwe pocket money yangu. Anasema kwamba mimi naomba tu hela shilingi 20,000 please kwa Tanzania pizza. Iwe pocket money yangu ya shule. Akamuuliza namba gani? So yeah, watu hapo wamepata pesa kinyama. Anasema kwamba ninunulie Biblia ya kumwabudu Mwenyezi Mungu wetu. Niffer akamuuliza bei gani? Huyu anasema kwamba mimi naomba kwa 5,000 tu dadangu. Niffer akamwambia nitumie namba. Huyu akaja akasema kwamba mimi nipostie tu page yangu hata Insta story, biashara yangu ni ngumu sana. Huyu akaja akasema okay, na posti sasa hivi, check. Mwingine anasema kwamba nataka uamke salama tu hiyo asubuhi. Huyu anasema kwamba nina shida na hela ya vocha buku tu. Anasema kwamba hapa nisha tumiwa meseji ya umefikia 75%. Niffer akamtumia shilingi 5,000. Mwingine anasema kwamba nipate kateni nitaenda Kariakoo kununua hata kasendo. Niffer akamwambia nipe namba yako. Huyu anasema kwamba ni tagi tu Niffer, Niffer wangu, nilikuomba toka mwaka 2023 hadi leo nauza vinguo vya mtumba tena kuanzia buku, na ukizingatia niko mkoani basi ni ngumu sana, niambie nifanyeje. Niffer akasema page yako ya biashara ni ipi? So ili amfanyie promotion hiyo. Mwingine anasema kwamba naomba unichangie shilingi 30,000 ya keki Danifa, nina graduation Jumamosi. Akamwambia nitumie namba. Niffer akamthibitishia chap. So Niffer hapa akaja tayari ameshamtumia 30,000. Huyu akaja akasema kwamba huna baya Niffer. Huyu anasema naomba shawajeli. Huyu akaja akasema kwamba nipe mswala na kwamba nipe mswala na digital tasbih, nitafurahi sana. Ambatanisha na kitabu cha mafunzo ya swala. Huyu Niffer akamjibu kwa kumwambia kwamba utachukua kwa huyu niliyemtagi. Akamtagi hapa sehemu ya kwenda kuchukua hivyo vitu. Huyu anasema kwamba wasaidie wasichana wanaojichubua kupata vipako OG, maana wanaboa huku barabarani na rangi zao 10. Niffer akamwambia inshallah wajiandae na sel. Huyu mwingine akaja akasemaje huyu? Mwingine anasema kwamba Niffer, kama utaona sasa hivi nashukuru pia. Naomba umsaidie huyu bibi jirani yetu chakula tu utakachojaliwa na Allah, kwamba atakachojaliwa na Allah. Ameparalyze upande mmoja, Ni wa kitandani kila siku miaka 3 sasa hivi. Watoto wake wamemtelekeza, hawamsaidii chochote, anapambana naye mwenyewe. Ndugu wamemtenga kabisa, hawamsaidii kabisa. Naomba sana Niffer, hata unga kilo 5 tu utamsogeza hata wiki. So yeah, huyu hapa amemwomba Niffer hivyo, Niffer lakini hajaiona hiyo. Lakini wale wote ambao wameandika mahitaji yao kule juu wote wamepata mahitaji yao, walikuwa na 5,000, 30,000, 50,000, elfu ngapi. Huyu akaja akasema mimi naomba gauni zuri tu la kuendea kanisani Niffer. Huyu anasema kwamba mimi nahitaji nguvu katika biashara yangu ya mayai na kuku wa nyama. Naomba support yako ya matangazo, Mungu atakubariki sana. Mwingine anasema Niffer nisaidie Bible kwa wahitaji, nisaidie Bible kwa wahitaji kanisani Bagamoyo, Bible 28, wapo 10. Huyu anasema kwamba nimesoma comment na ulivyojibu kwa wakati, nimependa. Niffer, mama kasema kwamba mama kasema nishiishi bila wewe, nishiishi ndo nini? Huyu anasema kwamba asalamu alaikum my dada Niffer, mimi naomba niombee followers wako tu ili biashara yangu ikue nipate wateja. Kwangu hii itakuwa ni zaidi ya zawadi na baraka. Kindly regard. Niffer, mie naomba utulipie mwalimu au ostadhat wa kufundisha madrasa ikikupendeza, misafu miwili tu majuu 5, misafu miwili majuu 5. Anasema kwamba mimi nataka unitagi tu ni boost biashara yangu Niffer. Huyu akaja akasema kwamba mimi naomba 100,000 tu kipenzi. Mimi naomba hela. Mwingine anasema kwamba kwa kweli mimi naomba Mungu akulinde na kufikisha katika kila hatua na kila unachokifanya kikafanikiwe. Mimi nakuomba na kuombea na kuweka imani, utarudi uraiani ukiwa mtu mwingine kabisa. Basi hakuna cha ziada, tunamshukuru Mungu kwa ajili yako tena. Mimi nilikuombea na kuweka imani kabisa ukirudi uraiani ukiwa mtu mwingine kabisa. Sasa kama mimi naomba tu zile perfume ambazo ulikuwa unauza juzi, anasema ulizokuwa ukizitangaza dukani, nitashukuru.